Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kuna swala ambalo nimeulizwa kuhusiana na chunjua au warts. Hivi ni visundosundo kwa Kiswahili ambavyo vinatokea katika mwili wa binadamu hasa kwenye ngozi. Kuna chunjua au visundosundo vya sehemu za siri tunaita genital warts, lakini pia kuna chunjua au visundosundo ambazo hujitokeza kwenye ngozi, mfano maeneo ya uso au kwenye vidole vya mkono, na mara nyingi vinakuwa ni viuvimbe vya kawaida kabisa, na muda mwingine haviwezi kuuma wala havina madhara yoyote kiafya, lakini tu zinakuwa zinapelekea muonekano wa tofauti kwenye ngozi au katika maeneo ambayo yameota. Na mara nyingi chunjua husababishwa na virusi, yani HPV, yani Human Papilloma Virus. Hivyo basi leo nataka nikuelekeze tiba zake, hasa ambazo zinajitokeza sehemu za ngozi kwa nje, namna gani unaweza ukatibu. Cha kwanza unatakiwa utumie mmea aina ya mchunga kama inavyoonekana hapo. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, unachukua utomvu wa mchunga alafu unapaka kwenye eneo husika mara tatu kwa siku kwa muda wa wiki 2, yani siku 14, utapata matokeo mazuri. Lakini pili, inatakiwa uchukue viazi mviringo vibichi uchanganye na pilipili mtama, yani unga wa pilipili mtama, alafu usage upate mithili ya uji fulani, alafu sugulia chunjua au visundosundo kutwa mara tatu ndani ya siku 21. Itakusaidia sana. Lakini tiba namba 3, inatakiwa uchukue kitunguu maji uchanganye na kitunguu saumu, yani garlic, alafu unapata uji wake huo mchanganyiko. Inatakiwa upake kwenye chunjua mara tatu kwa siku ndani ya siku 21, sasa na wiki 3. Hii itakusaidia sana. Na kwa leo ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza namna ya kutibu chunjua au warts au visundosundo vinavyojitokeza kwenye ngozi. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.